Tangulia kwenye nyavu, katikisa nyavu na yule mchezaji alikuwa anatoka Polisi, anaitwa nani?
Bajaber.
Bajaber kutoka kule timu ya Polisi ya Kenya, timu ilikuwa inaifundisha ATM Ndairagije, naye pia amecheka na nyavu jana.
Kenya Police. Ndairagije.
Bila shaka si mwanzo mbaya, lakini ni mwendelezo wa maandalizi ya kuanza msimu mpya.
Ni mwendelezo wa maandalizi mazuri, na hii sio kwa mwalimu tu peke yake, lakini pia hata kwa hayo maingizo mapya ambayo yameingia, kwa sababu ukiangalia katika kipindi hichi ambacho wachezaji wamesajiliwa, kila mchezaji anakuwa anapambana ili pengine hata ligi inapoanza aweze kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ingizo lake, kwa mfano kama Jonathan Sowah, ukiangalia hata huko alipotoka ameingia dirisha dogo. Kwa hiyo mechi ambazo alizocheza ni chache, lakini unaona performance yake ambayo ameionyesha ni ya hali ya juu. Ni mchezaji ambaye katika kila mechi ana wastani wa kufunga goli moja, na katika mchezo jana wa kirafiki hata aina ya goli alilofunga ni goli zuri na maamuzi ya haraka katika eneo lile la penalty, I mean katika eneo la 18. Lakini hata huyu mchezaji mwingine kutoka Polisi Kenya Bajaber naye unaona ni mchezaji ambaye ana kasi katika eneo ambalo analolicheza. Kwa hiyo ni ile anaonyesha kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani, mwalimu unaweza kunipatia nafasi nikaonyesha performance nzuri.
Ndio. Nakumbuka ile Simba ya Robertinho wakati na imejificha mafichoni kule inafanya mechi zake zile za pre-season, lakini zikawa zioneshwi.
Ndio. Za kirafiki ya.
Nakumbuka eh?
Ndio.
Zikawa zioneshwi. Kuna mechi moja walicheza, sijui sikumbuki na timu gani, lakini nikapata kusikia kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga ni pamoja na Charles Ahoua. Alifunga nadhani magoli mawili kitu kama hicho. Baada ya kusikia alikuwa ni Fadlu, sio Robertinho eh?
Unasema kwa Fadlu sasa. Fadlu maana sio Robertinho.
Ni Fadlu, okay, sawa.
Maana huyu Jean Charles.
Ndani ya kikosi cha Fadlu, nimebadilisha majina ya makocha, ni kocha Fadlu, lakini Jean Charles Ahoua nikapata taarifa amefunga katika moja ya mechi ambayo amecheza ya kirafiki, na mimi katika meza hii nikasema kwamba kuanzia sasa huyu atakuwa ni mchezaji rafiki yangu, si ndio?
Ndio.
Kwa staili ambayo alifunga. Kwa nini nilimchagua?
Ulimtabiria mazuri na ndio maana akaibuka mfungaji bora.
Mazuri ya umenisoma eh?
Na jana ameassist
Na jana ameassist eh. Nilimtabiria hivyo kwa sababu magoli aliyoyafunga wakati wa pre-season hiyo mechi nilizungumza, mawili yote aliyafunga nje ya 18. Mchezaji alifunga magoli nje ya 18, huyu ni mbaya kwa sababu akiingia ndani ya 18 itakuwaje kama anaweza kupiga akiwa nje na akafunga. Kwa hiyo nikasema kwamba huyu rafiki yangu. Sasa sijajua kwa hao wengine, sijafuatilia vizuri kujua namna gani ambavyo anafanya. So tunamuelewa, tunaona jinsi gani kazi alikuwa anaifanya wakati ule akiwa na Singida, na hata wengi wakawa wanasema kabisa kama angeanza msimu akiwa na Singida tungekuja kumwangalia katika mbio za ufungaji bora Jonathan Sowah, lakini ameingia katikati pale na nini alichokifanya kimeonekana, kimekuwa na uwezo mkubwa sasa.
Sema kikubwa ambacho nimekiona jana, magoli yote ambayo yamefungwa na hao wachezaji wote wameingia,
Sowah na mwenzake wameingia ndani ya 18.
Bajaber.
yaani wachezaji wapya
Sawa, wote wachezaji wapya.
wapya wamesajiliwa msimu huu ambao ndo mashabiki wadau wa soka wanataka wajue, je, hawa ambao wamekuja watakuja kuingiza yani, kwa mfano ukiangalia kwa upande wa huyu Mohamed Bajaber
Kitu gani?
Bajaber.
ni mchezaji ambaye kocha Itinda Negije ambaye alikuwa naye kwenye kikosi cha Kenya Police na kilipata mafanikio ikachukua ubingwa wa ligi kuu ya Kenya.
Ndio.
Kuna siku hapa alihojiwa akasema kwamba ni mmoja wa wachezaji wazuri sana na kushangaa kuona kitu timu ya taifa ya Kenya. Isivyo bahati, mara baada ya kutambulisha Simba akawa amepoteza sifa ya kuchezea michuano hii ya CHAN. Ameenda kula amekuwa maisha bora huyu, na hata ina goli alilofunga tukiwa tunapita katika clip mbalimbali ni yule ambaye amekuwa ni mnyumbulikaji. Jinsi ambavyo alifunga ni kama aliweza kubadilika, ni mtu ambaye amekuwa ananyumbulika katika eneo la box pale. Lakini ukija kwa upande wa Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye ukiangalia jinsi ambavyo alikuwa ana dribble ule mpira ni kama anatoa pasi kwa mchezaji mwenzake, lakini atoe anakuja tu. Akana dribble anakwenda anaingia kwenye box anaingia.
Wanasema watatoa pasi.
Na mabeki walikuwa wanakaa na juu anapiga pasi kwa hawajui huku naenda kumkabaya naye anaingia kwenye box.
Wanajiandaa kukaa hizo nafasi hizo.
Anaingia akaenda kashoot na amekuwa na uwezo mkubwa kushuti katika engo ngumu na akafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukiangalia kile ambacho amekionyesha kwenye ligi kuu kwa misimu labda msimu mchache ambao ameingia hii miezi 6 bado amekuwa na ule mwendelezo. Kwa nafikiri ni wachezaji ambao wamekuja wapya Na wameenda kuonyesha kitu cha tofauti.
Huyo mchezaji unayemsema huyo anaitwa Mohamed nani?
Bajaber.
Baada ya kutambulishwa na Simba na wakakosa hiyo sifa kucheza michuano ya CHAN. Ndio makosa ambayo waliyafanya, lakini kama ungetumia mtindo fulani hivi ingewezekana kabisa akajiunga na michuano ya CHAN kwa sababu
Wangesubiri mpaka ya mashindano yaishe,
yamalizike, alafu ndio waje kumtambulisha. Na kuna mchezaji mmoja amesajiliwa na Azam FC.
aitumikie Kenya.
Sasa mimi itakuwaje CHAN? Saini kwanza.
Saini kwanza.
Ukisha saini hapa, hii CHAN hii ikishaisha tutakutambulisha.
Kwa kasaini kabisa wewe.
Lazima saini kabisa, wakatulia kwanza, kwa sababu haiwezekani. Sababu sasa kama nikisaini hapo sasa hivi, ngoja CHAN iishe kwanza afu ndo nitasaini.
Wewe saini kwanza.
Akatokea mshauri akamwambia, wewe boy, mambo gani wewe unafanya wewe, usaini kwanza.
Alafu utacheza kule baadaye tutakutambulisha.
Ukivunjika mguru katika CHAN atakusaini nani?
Hali ikawa tete.
Akamwambia saini kabisa. Kwa hiyo na hata yeye angetumia ujanja kama huo, nadhani ingekuwa rahisi zaidi. Ameshakula mkataba ndani ya klabu ya Simba, lakini bado anacheza michuano ya CHAN kwa sababu hajatambulishwa popote, sio? Sasa wao walianza kumtambulisha mapema kabla hata michuano yenyewe haijaanza, kwa hiyo akakosa sifa. Basi kumbuka tu kwamba